KTN News, Nairobi.
Na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amewataka wafanyakazi kwenye sekta ya umma kukoma kuwa na utamaduni wa kutoshiriki maelezo.
Mudavadi aliyekuwa anakutana na wafanyakazi wa sekta ya umma amewahimiza kushirikiana na kufanya kazi pamoja.
Amesema hatua hiyo itachangia malengo kuafikiwa na changamoto mbalimbali kukabiliwa.
Mudavadi alikariri kujitolea kwa serikali katika utoaji huduma, akisema hakuna mtu atakayeruhusiwa kukwamisha maendeleo hayo.
Some state departments have not set up specific committees as required, both in terms of maybe even regulation under the PFM Act or even in accordance with the direction of HE. You find that some have not placed those committees in place. Now, this is what we want to do. We want to pull them on board so that we don't leave them behind. And this report, once it comes out, it will help in you having a picture of the whole of government, so that the public service can move. As the first order of business and in compliance with the Executive Order Number 1 of 2023, my office has consultatively developed guidelines for the framework for coordination and supervision of government business across MDAs. The guidelines clarify the structures of operation and roles of members in coordinating government business under the umbrella of the National Development Implementation Committee and the 5 sectoral working groups that you represent today. The NDIC is mandated to supervise the implementation of national government development projects, programs and policies throughout the delivery cycle.
Mtazamaji, tunaingia madukani, lakini kabla ya kuingia madukani, hebu yaumanishe meno yako Mari.
Lakini yangu.